Mwamba. Mungu umejaa wema na mapendo. Nimeona uzuri wako. Oh.
Matthew 14 and verse number 22.
Basi Mathayo 14 mstari ambao ni 22.
The Bible says, and straightway Jesus constrained his disciples to get into a ship and to go before him unto the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up into a mountain apart to pray. And when the evening was come, he was there alone. And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them walking on the sea. And Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me to come unto thee on the water.
Na Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
And he said, Come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. Shout it with me and say, I will venture to victory.
Sema pamoja nami kwamba nitaingia katika ushindi.
Amen. We are going to venture into victory.
Nitaingia katika ushindi.
Brothers and sisters, when I was looking for the heading of this sermon,
Wandugu na wadada, wakati basi nilikuwa natafuta mada ya ujumbe huo,
I was careful to choose my words.
basi nilikuwa mwakinifu sana kuchagua maneno yangu.
And one word that came to me was the word venture.
Basi neno moja ambalo lililonijia ni huo basi kujitolea kuingia.
And the word venture means
Basi hiyo neno la venture inamaanisha
taking a risky journey.
basi kuchukua zile tahadhari zote katika safari.
Venturing means going into a course that has a lot of risk.
Basi hiyo venture inamaanisha kwamba kuchukua hatua ya kuingia mahali ambapo pia kuna hatari zake.
But you all must understand that life is a journey.
Na basi lazima tukaweza kutambua kwamba maisha ni safari.
This walk to salvation is a venture.
Basi hii safari ya wokovu pia ni hali ambayo ya kujitolea.
You must take several risks
Ni lazima ukakumbane basi na hatari kadhaa,
so that you can have the victory.
ndipo basi ukaweze kupata ambao ni ushindi.
If you are not ready to face a risk,
Na iwapo basi hautayari basi kukumbana na mambo yoyote,
then you will have no victory.
basi hautakuwa na ushindi wowote ule.
Because victory means overcoming something.
Maana ushindi inamaanisha kushinda jambo fulani.
If you are not ready to overcome something,
Iwapo basi hauko tayari kushinda jambo fulani,
then you're not ready for victory.
basi wewe hauko tayari kwa sababu ya ushindi.
I wish I had a few people that are ready for victory this morning.
Laiti ningelikuwa basi watu wachache ambao wako tayari kwa sababu ya ushindi.
If you believe you're ready for victory, shout it hallelujah.
Iwapo basi uko tayari kwa sababu ya ushindi, sema haleluya.
I wish I had more witnesses in here.
Laiti ningelikuwa na mashahidi wengi zaidi.
Because as much as we like victory,
Maana mradi tu tunapenda ushindi,
we ought to be ready for a venture.
ni lazima tukaweze kuwa tayari kukumbana na mambo yote.
Jesus, as he walks with his disciples,
Yesu basi anapofanya kazi na wanafunzi wake,
he has just finished a crusade.
yeye basi amemaliza mkutano wa kongamano, na pale mwisho wa ile crusade na Yesu
At the end of his crusade, Jesus sends his disciples, but he remains behind
anatuma wanafunzi wake, lakini yeye anasalia nyuma basi kwenda pale basi kuweza kuachilia ile kongamano.
to release the multitude. Normally, the disciples would be releasing the multitudes.
Basi kwa kila wakati wale wanafunzi wangekuwa ndio wanaachilia ile mkutano, lakini Yesu
But Jesus sends them out to a venture.
anaweza kuwatuma waweze kukumbana na jambo fulani.
And how many of you know
Na wangapi wenye ambao wanatambua kwamba katika maisha haya
that in this life, there is a certain venture
kunao basi vile jukumu
that God has ordained for your life?
ambayo Mungu ameiweka wakfu kwa sababu yako?
Well, it doesn't look attractive,
Inaweza kuwa basi haikai inapendeza, lakini niko na neno moja kwa sababu yako.
but I have one word for you. It carries your victory.
Imebeba ushindi wako.
You have been praying God for victory.
Ndio una furaha, unaomba Mungu akupatie ushindi.
You have been fasting for victory.
Umekuwa umefunga saamu kwa sababu ya ushindi.
You have been looking for victory.
Umekuwa ukitazamia ushindi.
But I have a better word for you.
Lakini niko na maneno mazuri kwa sababu yako.
Victory comes from venture.
Ushindi unatoka katika ile hali ya kukumbana.
I wish I had some witnesses in here.
Lakini ningelikuwa na mashahidi.
Slap your neighbor, say, neighbor, are you ready for the venture?
Ambia jirani yako, jirani, je, uko tayari kwa Anza kutambua kwamba kule kukumbana kuko basi pamoja na mahitaji yake.
that the venture has some requirements. Look at somebody and say requirements.
Ambia mtu mahitaji yake.
Requirements.
Ambia mtu mahitaji yake.
There's nothing that comes on a silver platter.
Hakuna kitu ambacho chochote ambacho kinaweza kuja basi katika njia tu ya rahisi.
Right now in our country, the politicians are out for a venture.
Sasa hivi katika nchi yetu basi wanasiasa wako nje kwa sababu ya kuumbana jambo fulani.
They need the victory to take over government
Wanataka ushindi wakaweze basi kuchukua serikali, kwa sababu maana kule kukumbana kwao wanajikumbana na pale wapate ushindi.
because they are venturing for victory. That's why when you turn your TV on, one group is saying this, another group is saying this.
Ndivyo sababu unapofungua runinga zenu, kikundi kimoja kinasema hivi na kikundi kingine kinasema hivi.
One group dares, another one dares.
Basi kikundi kimoja kinajitokezea na kingine pia kinajitokezea.
They throw questions, they give answers, they give answers, they throw questions.
Basi wanatupa maneno, wengine wanajibu, wengine wanapatia majibu, wanatupa maswali.
They are in need of victory.
Wanahitaji ushindi.
But as the world fights for political victory,
Na vile dunia inavyokimbizana na mambo ambayo ni ya kisiasa, kanisa la Elevation 2017
Elevation Church 2017, we are fighting for our spiritual victory.
tunakimbizana na ushindi wetu wa kiroho.
And today, right here at Elevation Church,
Na leo hapa katika kanisa la Elevation
I am launching a campaign
nina basi weka rasmi campaign ambayo ni kinyume cha shetani.
against the devil. I am launching a campaign against the demons.
Basi ninaweka rasmi basi campaign basi ambayo ni kinyume cha mapepo.
I am launching a campaign
Ninaweka rasmi basi campaign baadhi zile ajenda zao.
against their agenda. And I'm here to say, it doesn't matter what they say.
Na niko hapa kusema haijalishi kile ambacho wanachosema, haijalishi kile shetani anatenda,
It doesn't matter what the devil does. It doesn't matter his accusers.
haijalishi wale ambao wanamgomea.
All I know, 2017, I got to have my victory.
Kile ambacho najua 2017 ni lazima nikapata ushindi wangu.
I wish I had a few people that are ready for this victory.
Laiti ningekuwa na watu wachache ambao wako tayari kwa sababu ya ushindi huu.
It doesn't matter what the devil says you did.
Haijalishi kile shetani anavyosema,
It doesn't matter what you've been accused of.
haijalishi kile ambao watu kuhusisha, haijalishi kile ambacho ulitenda.
It doesn't matter what you did. I'm here to tell Satan, in this venture,
Niko hapa kumwambia shetani katika basi kukumbana huku, basi zile sheria ni tofauti.
the rules are different. In this venture, they are looking for registered voters.
Katika basi kukumbana huku wanatafuta wale ambao wamejisajili,
They are looking for people to get to their party.
basi wanatafuta watu ambao wanaenda kujiandikisha.
But in this success, I'm looking for the blood of Jesus.
Lakini katika ushindi huu natafuta damu ya Yesu,
I'm looking for the name of Jesus.
natafuta jina la Yesu.
My Bible says, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord.
Biblia inaniambia kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana.
Do you want the victory?
Je, unataka ushindi?
I said, do you?
Kitu kingine zaidi, Biblia inasema waliweza kumshinda kupitia na damu ya mwana-kondoo na maneno ya kinywa chao.
The Bible says they overcame him by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Can I speak to somebody?
Naweza kunenea mtu,
God is preparing your testimony.
Mungu anatayarisha basi ushuhuda wako.
I say God is preparing your testimony.
Nasema Mungu anatayarisha ushuhuda wako.
They might not have seen it.
Na kwa kuiona yaweza kuwa watambui.
They may not know it. But 2017, there is a testimony.
2017 kunayo ushuhuda.
I say there is a testimony.
Nasema kuna ushuhuda.
Hey, there is a testimony.
Hey! Kunayo ushuhuda.
No eye has seen, no ear has heard, neither has it entered into the heart of man.
Hakuna jicho lishawaiona, hakuna sikio limesikia, hakuna chochote katika moyo wa mwanadamu kile Mungu ambaye ameandaa kwa wale wanaopenda.
What God has prepared to those he loves. Can I say something?
Naweza sema jambo 2017 shetani lazima ajue kwamba Mungu ananipenda, Mungu ananipenda.
2017, the devil ought to know God loves me. I say God loves me. There is a testimony.
Kuna ushuhuda.
If you believe it, say yeah.
Sema ndio.
There is going to be a testimony.
Kunaenda kuwa na ushuhuda.
I have heard about others.
Nimeweza kusikia za wengine,
I have seen what you've done to others.
nimeona vile ambavyo umetekeleza kwa wengine, lakini 2017,
But 2017, oh, 2017, I say 2017 is not my year of being a witness.
oh, 2017, nasema 2017 basi sio mwaka wangu wa kuwa shahidi,
I am going to be the testament of the testimony.
nitakuwa mimi ndiyo ushuhuda ya ile ushuhuda yenyewe.
Hey!
Hey!
I kept Speak about what God did to somebody else.
Basi sitaweza kumudu kukaa tu nikisema vile Mungu ametendea wengine.
I prayed to God and I said, God, I've been speaking about others.
Ninaomba kwa Mungu nikasema, Mungu, nimekuwa nikinena kuhusu wengine, je, naweza kujisemea mimi mwenyewe?
Can I speak about myself? I said, God, I saw you heal my neighbor.
Nikasema, Mungu, nilikuona ukiponya mtu jirani, nilikuona basi ukikomboa jirani, nilikuona ukibariki jirani, nilikuona ukiinua jirani.
I saw you deliver my neighbor. I saw you bless my neighbor. I saw you elevate my neighbor. But 2017, 2017, I say 2017, this is going to be my year.
Lakini 2017, 2017, sema 2017 itakuwa mwaka wangu.
Are being written.
Nasema kama daftari zinaandikwa, wacha jina langu pia likuwemo.
Let my name be there. If names are being mentioned, let my name be there.
Iwapo majina yanatajwa, wacha jina langu pia liweko.
If references are made, let them refer to me.
Iwapo basi mambo yanafanyika, hata wacha pia wakaweza kunijia.
This is my year.
Huu ni mwaka wangu.
But now, for me
Lakini sasa kwangu
to venture
kuweza kuingia katika ushindi, ya kwanza inahitaji
into victory, number one, it requires consecration.
basi kule kutakaswa,
Consecration.
basi kuwekwa wakfu.
No idler.
Hamna
No aimless shouter
mtu yoyote ambaye anapiga kelele tu bure ambaye hataona ushindi 2017.
will see victory in 2017. 2017 is a year of requirements.
2017 ni mwaka basi wa mahitaji.
How comes that the people that are building houses,
Ni vipi yaweza kuwa hivyo kwamba wale watu ambao wanajenga mijengo,
people that are buying cars, the people that are enjoying health,
watu ambao wananunua magari, watu ambao wanafurahia afya njema,
the people that are having a name
watu ambao wako na majina makubwa hawapo kanisani?
are not in the church? And he said, because the church has refused to meet
Sema maana kanisa limekataa basi kukutana basi yale mahitaji yanatakikana.
requirements. Hit your neighbor, say, neighbor, this year you must meet requirements.
Ambia jirani yako, jirani, mwaka huu lazima kwako uweze kutimilisha yale mahitaji yote.
Number one is consecration.
Ya kwanza kujiweka wakfu.
Consecration means to set yourself apart.
Basi kule kujiweka wakfu ni kujiweka kando.
Consecration means to remove yourself among them.
Basi kule kuwekwa kutakaswa ni kutoka katikati yao ama miongoni mwao.
Joshua chapter 3 and verse 5.
Basi Yoshua 3 mstari wa 5 Biblia inasema
The Bible says, consecrate yourselves, for tomorrow God will do wonders amongst you.
basi jitakaseni wenyewe, maana kesho Mungu anaenda kutenda jambo miongoni mwenu.